Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Siwezi kukaa mbali na Lizi hata siku hii moja. Na kaa utambue, anachonipa Lizi wewe hujawahi kunipa na hutowahi kunipa.
Halo?
Oh my God.
Nani?
Ina maana sauti hujui au?
Unataka nini?
Hem, fungua mlango bana.
Mimi sifungui.
Lizi, fungua mlango, fungua mlango Lizi.
Wewe unataka nini?
Ndio nini sasa kutia na hamu? We Lizi. Lizi, nakwambia fungua mlango. Lizi, nakwambia fungua mlango. Ndio nini sasa naye?
Dokta. Lakini si mnafahamu ni usiku. Hebu mhudumieni. Kazidiwa? Okay. Nakuja hapo. Nakuja.
Unaenda wapi?
Hospitalini.
Nikuulize swali. Kati yangu mimi na mgonjwa aliyekuwepo huko hospitalini, yupi ana hali mbaya na anahitaji huduma kwa haraka? Ingali huyo aliyekuwepo hospitalini umfahamu na wala hujui hali yake, na mimi hapa unajua hali yangu na nahitaji msaada wako.
Mke wangu, nafahamu fika kwamba mimi kama mwanaume natakiwa kukutimizia haja zako za msingi, Lakini kama ulivyosikia kwenye simu yangu kwamba kuna mtu kazidiwa na mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kumuokoa. Kwa hiyo naomba uniruhusu niende.
Nimesema hapa utoki mpaka unitimizie haja zangu. Hivi wewe umenipandisha hisia zangu na unataka kuniacha kama nilivyo, eh? Unategemea atazishusha nani? Nimesema utoki na unyanyui miguu yako kwenda kokote.
Mke wangu, fikiria. Kama tukiendelea kuineemesha miili yetu, aliyakuwa hospitalini kuna mtu anaaga dunia, ni faida gani tutapata? Mke wangu, hili ni swala la kikazi. Nitarudi, tutafanya yote yote unayoyataka.
Sasa mke wangu, huoni kama unajizalilisha? Watu wako ndani na starehe zao, wewe unakazana kuwaita tu Lizi, Lizi. Huoni kama unawapigia kelele?
Kwa hiyo ina maana wewe haya makelele unayopiga humu huyasikii?
Sasa makelele na mimi yananihusu nini?
Bwana sikiza nikwambie. Hizi kelele mimi ndo ninajua maana ya hizi kelele. Na mimi ndo mwenye hisia, ndo maana nikajua hizi kelele zinaniumiza. Wewe usijue maana ya hizi kelele, nenda kalale. Acha mimi nikae nisikize hizi kelele.
Kwani una mdudu gani wewe?
Lizi.
Watoto wana starehe zao waache. Wewe mbona uelewi?
Mwambia vipi? Acha wewe kama unaenda nenda, mimi niache kaka.
Ha? Kwani mke wangu, wewe una nini? Basi sawa, tufanye hizi kelele zinakulizisha. Ila ukiona zinakuumiza, njoo ndani.
Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali matokeo yanayotokea. Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali. Yananitesa manukato, hayanitoki kichwani mwangu. Yule nilemzoea leo anamposti mwenzangu. Kwenye kumbukumbu zetu liacha picha na maua, hadi ya ndoto zetu liamka zikutimia na yani tangu tumeachana maisha yangu maseke, mepoteza nuru ya ujana, poa nataka nzeke. Yani tangu tumeachana nimepoteza nuru ya ujana. Oh, natamani turudiane, na ukinirudia tusiachane. Ah, natamani turudiane, na ukinirudia tusiachane. Kabhi khushi kabhi gham, kabhi khushi kabhi gham. Kama ni makosa magoti napiga, ama ninakosa sina pa kushika yaya waganga
Anakufa. Mwache afe, nani anajali eh? Yeye yuko huko hospitalini, unadhani anajali hiki kinachopitia sasa hivi eh? Mwache afe.
Mke wangu, najua unahitaji tendo, hata mimi nahitaji pia. Nafahamu. Lakini hili ni swala la kazi.
Oh, kwa kazi ni muhimu kuliko mimi. Sasa leo utoe mguu.
Kabhi khushi kabhi gham, kabhi khushi kabhi gham. Kama ni makosa magoti napiga, ama ninakosa sina pa kushika yaya waganga na mafuta ya wamposa nishapaka nikatumia, ila bado ikutosha wala haijasaidia wala haijasaidia.
Oh, wala ije zaidi ya moyoni umepatia gundi na ushujaa wa wana marundi, naishi kwa kufuata wakundi na kisha popo kama bundi.
Ina maana wewe kahaba, mmeshindwa kufanya upuuzi wenu chumbani, mmeona bora mje kufanyia sebuleni, sio?
Kahaba ni wewe ambaye usiku kucha umekesha unagonga mlango na haijulikani ulikuwa unataka nini. Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Mwili mnene, yaani mwili mkubwa una haya wewe. Yaani umekaa kama vile liembe lilooza. Muone kwanza. Upo kama vile kondomu iliyotumika na kutupwa jalalani ovyo. Eti mwanamke na leo kwa hana haya na yeye. Inaonekana naye sio lijari.
Unasemaje maa wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mr. Jimmy.
Yes.
Karibu sana. Naona leo umekuja kunitembelea. Una changamoto yoyote ya kiafya?
Hapana. Sina changamoto yoyote ya kiafya, namshukuru Mungu. Niko sawa. Ila nina jambo langu binafsi ambalo nimeona nikufate wewe ofisini kwako hapa tupate kulijenga. Bwana Dokta, mimi nakuona wewe ni mtu sahihi sana kwenye hili jambo na nakuamini pia. Unajua Dokta, maisha hapa mjini usipokuwa na pesa unadhalilika. Nakumbuka hata wahenga alishasema kila mbuzi anakuwa na urefu wa kamba yake mwenyewe. Sasa tusiwe washika mapembe, tunatumia nguvu nyingi, halafu watu wengine wanakula minofu. Na ndio maana niko hapa Dokta kwako.
Mr. Jimmy, mimi naona umekuwa mtu wa kuzunguka zunguka sana. Hebu niweke wazi nijue kuna changamoto gani.
Kuna rafiki yangu mmoja ametoka Canada. Amekuja hapa, ameniletea jambo. Hili jambo Dokta, mimi nalifananisha na keki ya taifa. Na hii keki nimeileta hapa mezani tushare mimi na wewe. Huyu jamaa
Lizi, kuna kipi kinachoendelea hapa?
Mjujulu. Kinachoendelea hapa, anagombaniwa mwanaume lijali na sio mwanaume legelege. Ugomvi wote unauona hapa, nagombaniwa mimi kidume.
Lizi, ni haki yako kunifanyia hayo unanifanyia kwa sababu hujakuwa bado. Hivyo huwezi kuyahisi maumivu makali ninayoyapitia. Na hata nikisema nikuhadisie, nitakuwa naibaka akili yako changa kama masuke ya ngano.
Anataka viungo Macho, mikono, figo, mpaka miguu. Lakini isitoshe anataka mpaka uume wa binadamu. Anatoa hela ya kutosha dokta. Dokta, hapa mjini pesa muhimu, na nakuamini dokta, unaweza.
Jimmy, kwanza kabisa unatakiwa kutambua kwamba mimi naaminiwa na serikali na taaluma yangu hairuhusu kufanya hicho kitu, na hata kama ingeruhusu bado sijafikia ushetani huo. Tunaelewana? Lakini hebu fikiria, ungekuwa ndo wewe umeniletea mgonjwa wako, unakuta nimemtoa figo, nimemkata vidole, nimetoa nyeti zake. Ili swala wewe ungelipokeaje? Ni gumu eh? Sasa nikwambie kitu. Hicho unachokiendea ni kibaya, na hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Na kama ukiendelea kufata maovu, unaifata mauti yako mwenyewe. Sasa basi, kabla sijachukua uamuzi wa kuwaita vijana waje kukutoa hapa, ningependa unyanyuke wewe mwenyewe uondoke humu ndani. Na tena kama ukiendelea kunifata na haya mambo yako, nitakufunga.
Njoo mke wangu. Wahenga walisema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Jo, ni lini nitaacha kuomboleza? Na ni lini utaacha kuziruhusu mboni zangu zitokwe na machozi? We binti, ulichokiona kwenye huu mji naomba ukiache hapa hapa. Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka.
Kuondoka naondoka. Lakini mimi na nyumba hii mnawaza umalaya, hamna kitu cha maana mnalofanya. Watu wazima lakini wote ni wapumbavu tu.
Baby. Sasa bibi ndio nini sasa hivyo? Eh? Ondoka hata bila kuniaga jamani.
Nikuage? Nikuage kivipi? Nikuage kama nani yangu?
Yaani hauna unachosahau? Mimi si wapenzi lakini au?
Kivipi? Eh? Mimi mpenzi wako? Toka lini? Au tuko wengi hapa na sijui zaidi yangu mimi na wewe? Mimi sio mpenzi wako. Mpenzi wako yule uliniambia ni mama yako mdogo, kumbe ni mpenzi wako. Wewe ni aibu? Eh? Unashare na babako mdogo, sijui yule ni babako mdogo, sijui ni mjomba wako, sijui ni nani yako. Kijana mdogo unaindikiza wanawake. Mama majitu mazima yale. Takufikisha hapo.
Ah, kipenzi changu.
Usinishike. Sijui kanitilia nuksi. Ulizonitilia zinatosha. Yaani nyie familia yenu ina laana. Tena laana iliyoshindikana. Sasa nisikilize. Tulichokifanya jana usiku inatosha. Pia sahau kuhusu mimi. Fanya kama vile ukuwa na mimi na haujawahi kukutana na mimi.
Utafia jela. Toka. Toka.
Dokta, nielewe hiki kitu.
Jimmy, toka nje.
Dokta, mimi naondoka. Lakini hili swala lifikirie mara mbili mbili. Bado liko ndani ya uwezo wako. Na milango bado iko wazi. Ukinihitaji nitakuja. Milango iko wazi. Ukikaa ukifikiria.
Ondoka bwana.
Kwa hiyo huyu jamaa aliyenipigia simu kuhusu figo ameanza kutumia watu sasa. Hivi dunia imekuwaje? Watu mbona wamekengeuka? Wamejawa na tamaa. Ni ugumu wa maisha au ni uovu uliopitiliza? Mimi kama Dr. Dago, huyu jamaa lazima nihakikishe namjua, nimripoti, nimfunge. Bila hivyo atanisumbua. Yes. Yeah.
Sabina, yaani ndo unaondoka kweli au? Ah, sio fair hivyo lakini. Anajikuta peace mwenyewe. Oh, kuna mamako mdogo nimemwacha ndani. Wewe kwa jibembelezesha uongo tu hapa. Sina hata shida naye. Nisha chakula vyangu mimi na shida kwa naomba msamaha mimi. Wananiita mzee wa malavi davi. Ah. Hivyo Mungu umeniumbaje mimi? Sasa sikia. Tule dili moja hapo Mungu mimi na wewe. Mlete chuma nyingine. Lete pisi kali, pisi fulani hivi. Pisi fulani hivi, nyembamba fulani hivi. Sagodi nakubali. Chome ndani sasa. Vero.
We vipi? Ndio nini kwa na stare zetu?
Unaangalia X.